Malalamiko yenu.
Mpango wa kujumuisha jamii ya Chuo Kikuu cha Garissa umezinduliwa. Lengo kuu likiwa ni kuboresha uhusiano kati ya jamii zilizoko kaunti ya Garissa, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Garissa na asasi za usalama. Mpango huu wenye kauli mbiu usalama ni uaminifu unalenga kuboresha ushirikiano, uaminifu na uwajibikaji kwa kuhakikisha usalama chuoni humo pamoja na kwenye jamii ya Garissa. Mpango huo ulizinduliwa katika Chuo Kikuu cha Garissa kuwiana na matukio ya mwaka 2015 wakati wa magaidi wa kundi la Al-Shabaab walishambulia Chuo Kikuu cha Garissa na kuwaua watu 148, wengi wao wakiwa ni wanafunzi wa chuo hicho.
It is important to note that that time when this incident happened, the relationship between the communities and law enforcement was very poor. That is why information could not be shared in time. If that had been done, this would have been averted. But today we can proudly say that the confidence levels have grown from as low as 30% to 72% today. That tells you that with that kind of relationship between law enforcement and the local community, it will be very easy to share information on any threat, and that will help law enforcement to avert any possible incident of attack.
We are here is basically to blend the peace actors, the security agents, the top managers of the different institutions of the government and the civil society institutions, and the university students and lecturers, and the university staff to be one and blend together so that they share information, so that this center becomes a hub for peace.
We have started the process of launching the Early Warning, Early Response Center, and we are looking to have a toll-free number which is going to be popularized in the next quarter. And we really appreciate the support from Garissa University and also all the stakeholders, including the county and national government, for being able to